Welcome to the Uko Fiti Podcast, the podcast where we have open, honest and genuine conversations. And we are based at Mukuru, hapa hivi center ya Ruben Center. And today tunataka kubonga stories za mental health. Of course, everything we do, we have live discussions, tukitie hizi zote kwa issues za mental health. So leo tuko na guests, so nitaanza hapo, utajiintroduce, useme wewe ni nani, unadu nini kama uko na job, alafu just tell us about yourself in a minute or less.
Hapo kwa tell us about yourself. We? Okay, so my name is Bilha. I'm an artist. I do social change music. Pia nimekuwa nikifanya cover songs. I'm happy to be here. It's my first time actually kufanya kukua kwa hii podcast. And wow, about myself. I'm a musician, simply. Hivyo tu.
Karibu sana kwenye Uko Fiti Podcast.
Asante.
Karibu.
Hello, hello, mafans bado mpo? Mi kwa majina yangu ya ID naitwa Moses Kanyi, lakini usanii ni Zigzag. Nafanya blockchain technology na pia bado for now, for sometimes back bado pia nimekuwa nafanya 3D printing. What I do about myself, mimi hujipenda tu.
Jipenda tu. Sasa karibuni kwenye Uko Fiti Podcast, mimi naitwa Kama. And leo tunataka tuongele mambo ya peer pressure na mental health. So, unaweza define peer pressure kama nini? Like, what is peer pressure according to you?
Ushaikuwa unajua kitu but sasa unashindwa vile utai explain.
You explain tu vile wewe unajua. Vile tu unajua.
So mi na feel peer pressure ni outside force enye ni kama inakufanya like inakutoa from being like your real self. Kama for example, tuseme in terms of lifestyle, in terms of whatever, yani it's something that inakufanya unatoka from who you are trying to be somebody you are not. Mi naweza sema peer pressure ni hiyo.
Okay. Wewe kwako peer pressure ni
Kwangu peer pressure ni kujidanganya.
kujidanganya.
Peer pressure ni kufanya kitu juu ama kufanya hiyo kwenye tu amesema. Hiyo ki external force kinakufanya mpaka hadi ufanye kitu juu unataka, ni juu labda uliona mwingine akifanya ama ulisikia mwingine akifanya.
Ah, sawa sawa. So peer pressure basically, the simplest lugha ya mtaani ni mabeshte zako ambao tunaita peers wakikuinfluence kubehave in a certain way. So kuna msee anaweza kuwa na ka personal story, maybe kuna kitu tu mabeshte walisha kusukumia either negative ama positive, because peer pressure msee anaweza kakupush to the positive ama kupush to the negative.
Okay.
So unajua wase sana sana huko wanapeleka tu peer pressure, oh ni negative, oh drug abuse, alcoholism, crime. But peer pressure inaweza ikakuwa ni aji, twende tuka apply job. Wewe unakaga tu mtaani, haunaga hustle, tuende hivi, ama oh kuna watu wana recruit, tuende pale hivi center kuna activity. Hiyo pia ni pressure. Sana kupatia pressure but towards a positive way. So kuna msee ako na ka personal story ka mahali alipiga go pressure fulani, either positive ama negative.
Okay, mi yangu sijui kama ni positive, acha tuseme negative. So mi ni msanii. But then sasa unapata mi ni upcoming, so sijakuwa hapo kwa limelight hivyo sana. But then as nikiwa kwa music, nikiwa najitrain, nikiwa bado nafanya songs and whatever, nilikuwa na hiyo pressure like ukiangalia wase wengine madem wa community yenyu wako far in terms of music. Unapata msee anajua kuwork na vocals zake, msee as in msee anajua kuji as in wako somewhere but yet mko age mates. So mi hiyo nayo ilikuwa inanipea pressure cause nilikuwa na feel najirudisha nyuma, na feel I'm not doing like I'm not doing kenye nafaa kufanya, at least nifike hapo. So ilikuwa pressure, nilichukulia negatively, but as time went by nika realize I can actually use this, nigeuze ni ikuwe positive, like ikuwe au kwenye wamefika ikuwe ni kama push kwangu pia kutry kufika kwenye. So yeah, yangu ilikuwa positive, though at first ilikuwa challenging kidogo.
Yeah, so ukiwa na mabeshte zako wenye unaona wako farthest, unaweza ichukulia two ways. Unaweza ichukulia as man, mimi sina life yangu ni ngumu, mimi ni msee wa mtaani, sijakuwa na hizo opportunity, ama venye ulichukulia like ni nini huyu msee alijua akafika pale.
Yeah.
So naweza nikabonga naye anipatie connections, ama juu yeye naona voko zake ziko poa, naweza bonga naye anifanyie training kiasi. Juu sasa huyo msee anakupatia challenge ya kuexcel. Unaweza ichukulia positively, unaweza ichukulia negative, venye umesema ni vile venye una ipick.
Mm.
Na what it makes you do next. Wewe uko na personal story ama tutosheke tu na hiyo?
Mi yangu iko, lakini sijui yangu ni peer pressure, but sijui ni positive ama ni negative. Juu nilikuwa ni msee tu, ni youth tu kama mimi. But ule msee tu nilibambika na lifestyle yake. Na Kenya mi nilikuja tu kumdefine, niliona ni kaa ni mentor. Like alini influence in a good and positive way. Sasa venye tu alikuwa anakaa, like ye anakona job na anafanya part time yake, yani venye anakaa na familia yake nabambika. Unakuta mpaka hadi na influence inasema nadai ule msee, hata mimi nataka kuwa hivyo.
Ah, that is nice. Mi nishaipigwa pressure. Now that nimepeana positive, acha mi nipeane negative ndio ibalance. Balance. Niko na positive na niko na negative. Mimi ndio nioe nilipigwa pressure. Kwanza nilikuwa mzee. Mimi nilikuwa nishafika kithati nafikiri story ya kuoa.
Nadi una
Ah, sina hiyo haraka. Mabeshte wakanishow, bro.
nani?
Hii story ya kukaaga na wewe hapa na tumeoa sisi wote tukilalamika story za mabibi, wewe huna bibi, itabidi tu utafute bibi ama utafute mabeshte wengine.
What?
Ili waliniambia tu hivyo. So hiyo ni the positive side. Because of course mimi nilikuwa nataka ku get wife na watu. Ilikuwa ni kitu natakaga kudo. Si ati ni kitu yenye sikuwa nataka. But kuna tu venye hii industry ya mapenzi huku nje, kuna venye nilikuwa nimeingia character development ya kwanza, ya pili, ya tatu, nilikuwa tu like tu madem tu wamenitarget tu. Huyu jamaa tunataka kumsharpen. So I got married na that is like the best project nishaifanya. I've been married for the last about 14 years. Niko na maboy wawili. And hakuna siku yenye mua naamka nasema nili make mistake. Kunaona walinipiga pressure kuingia kwa hii project, but naona it's worth it. Alafu of course kuna history ya kukata maji. Mimi mabeste wangu wote almost 100% wote ni walevi. Mimi pia mimi ni mlevi. Nikisema ati hao ni walevi, mimi si mlevi.
Oh. Ni vizuri kuwa honest, ni vizuri kuwa honest.
Na sio waliniingiza kwa ulevi.
Ulijipata.
Mimi ni mtu najua niliingiaje kwa ulevi. Si kupewa pressure. But unaget wengi wao wako wera, ni watu wako employed, mimi siko employed. So unaget every other weekend mse mwenye one for the road nini, kama ni aje tokelezea.
So.
Na mimi one thing siwezi ingia kwangu nikiwa mlevi na sina pesa kwa mfuko. So unaona, so saa zingine unaona wanakupatia hiyo pressure, wanakuambia tu wewe come tu, come tu, usijali. Then wanakuja wanakuharibu, wanakuharibu, alafu unaingia kwa nyumba, wife akiona ukiwa umekunywa anajua jamaa ako na doa, alitoa wapi pesa ya pombe? Hapa anakuambia ni aje hakuna hii na hii, unaanza kumuexplainia vile una do. So unaona pale pia ni negative kwa sababu wanakuweka kwa situation yenyewe inafanya ukirudi mtaani una get into trouble. But sasa pia hutaki kuwa disappoint ni mabeshte zako. So lazima saa zingine unache. Inabidi saa zingine unazima simu.
Oh.
Lazima tu simu, unasema oh, mtaani hakukuwa na lights. Unazima tu simu ndio kusiwe na ngori kwa nyumba, unakaa tu kwa hao, ukiangalia wife na watoi, ukijua tu kuna mahali wasome chafua meza, but hautaki ngori ya, utaenda upate have fun, but kurudi kwa nyumba tena stress inazidi.
Anaserereka.
Kwanza ukikumbuka urudi solo, ukwangi nao mabeshte.
Man.
Nako unarudi solo.
Hey.
So peer pressure huwa ina impact aje behavior za wasee, especially za young people?
It impact both positively and negatively. Kuna wenye hiyo pressure ikikaa, mseme kama in terms of drugs. Kuna mwenye itam am I supposed to say something?
Niko tu sawa.
Oh, kuna
Whatever, just speak, itaenda kwa editor.
oh yeah, okay.
Oh.
Kuna mwenye itam fuck up. Okay, for mimi kwangu pressure back then nilikuwa inaichukulia very negatively. Like ilikuwa inanishusha, like sikuwa na try kuona the other side of it.
Yeah.
So of course kuna watu kama hao na kuna mtu msee kwenye bado ako hapo. Kuna msee pressure ilikam akaingia kwa drugs and that's it. Kuna mwingine pressure ilikam akajipata kwa relationship yako anajisikia and that's it. But then sasa unapata kuna msee hiyo pressure ikikam, yes, ukiwa kwa hiyo point inakuanga very challenging kujitoa, inakuanga very, yani unashindanga what is what, but kuna msee anachukulia challenges kama hizo, anachukulia pressure kama hiyo positively, like tuseme kama ni ya drugs, anatry ku come up with something good out of it kuliko kujiwaste. So watu wanachukulia pressure vi different.
Kuna kitu ya kuongezea?
Na mimi nasikia tu nikaa bila amesema tu vile ilikuwa kwa dimi kwa kichwa wangu.
Juu.
Like ni vile tu mse ataichukulia. Wewe ni vile ukishapigwa na hiyo pressure, what will you do about it? Wewe utaireceive aje? The outcome is what that matters. Yeye venye tu utafanya.
Juu unaweza ichukulia positive ama uchukulia negative. Ndio.
Alafu also I think hii peer pressure inafaa pia kutusaidia kuchagua the right peers.
Yeah.
Because if you have friends who only push you to negative things, then they are not the right kind of peers. Unaget? So tuseme, ukiwa tu na mabeshte zako, the only thing unafikiria tu ni kwenda kulewa, kwenda kupiga malaya,
Mm.
Kajaba.
kukajaba nini, ni raha tu.
Mm.
Hakuna msee, mkaagi tu mnafikiria ni aji, tunaweza tukabuild aje, tunaweza tukajijenga aje.
Tuwekelee kazi.
Mimi ni this, niko this old, sina wera, naweza nikatafutaje job, naweza toa wapi skills za kutafuta job. Wengine pia ni wewe unaenda job kudu, wewe kama mtaani. Na already uko na job, yeye hana job. So inakusaidia ku separate peers.
Yeah.
Alafu shida yetu inakuwaga we always don't like wale peers ambao wanatupush for positivity.
True.
Because tunaona ni kama oh, we sasa unashinda ukinisumbua nini, but msee mwenye anakuambia twende hivi tulewe, huyo ni best yako. But msee mwenye anakuuliza ni aje, ulienda interview? Ati oh, sikuenda kwa sababu ya kwa nini huku ni show hauna nguo ya interview nikutafutie. Ah, we pia we wachana na mimi. Wewe pia we shughulika na maisha ya. Badala ya kuchukulia huyo msee kama msee mwenye anajaribu kupush to be the best version of yourself, wewe unamchukulia ni kama yeye ni huyu ni bani.
Mm.
Yani taki.
Huyu anitakii. Na unajua positive peers ni wale wase wenye our take bullshit kutoka kwako. Utakuja tu ni ujinga wakwambia ni mtoto.
True.
Hizo ni vitu za ujinga unafanya. Au azina ama tu umeenda huko tuseme umeenda umepatana na Jonte huko mmekosana mmepigana.
Mm.
Narudi akuuliza mna fight na best yako mbona? Nimeuliza mna fight na yeye kwa nini? Alafu unampatia tu reason ya ujinga nakwambia hiyo ndio kitu mnafightia. Na kwani hamna akili unaweza kuna huyu ni bani. Msee yani ani understand. Unaona?
Mm.
So ukishaanza kuseparate all peers, ukibaki na the positive ones, of course lazima life yako pia itatake a positive turn. Ukiwa na negative peers, au usikuwe surprised wewe siku hizi unashindaga hapa hivi police station.
Hivyo hivyo tu.
Juma Karo akishakuona tu anajua tu kuna kitu tu mbaya umefanya hata kama sijakuona.
Hawezi kuacha.
But wewe tunakujua.
We hatuwezi achwa.
Usha realize hii mtaa kuna mse mwenye ashikagwi.
Basi.
Makaro tu anamjua. Huyu ni mse mwenye anaga ngori. Hata wakimkuta pale police station watamuuliza, una do nini hapa?
Unaenda aje leo?
Mpaka anauliza nani ameshika huyu jamaa?
Kumeenda?
Ameekelewa.
Karo anauliza nani ameshika huyu jamaa? But kuna mse tu mwenyewe ndo amenyeka kwambia kaa
Hata
We
huko
ongei.
ati na si ulikuwa hapa jana, umetumiss.
wewe.
Umetumiss.
Ukianza kusema mse ananiona hata wajana alikuonea, hata wajuzi alikuonea.
Mm.
So, my young people, tunaje tukaji protect kutoka kwa negative peer pressure? What are some of the skills that tuna need si kama young people kuji? Juu hii negative pressure itakuja. Si kama young people tutajiprotect aje kutoka kwa hii negative?
Unaona vile umetoka hapo kusema, una observe mabeshte zako, unaangalia hii pressure ya huyu msee inanitoa kwa comfort zone ama ni tunakulanga tu seti.
Yeah.
So mi naweza sema ni unaangalia pia. Point yangu imepotea.
Taka.
Mi ningesema unaona pia bado kama vile tu tumeshikuambiwa tu, anasemanga bad company destroy good morals.
Yeah.
So niku after na mwingine akasema show me your friends and I'll tell you who you are.
Yeah.
So ukaa hivyo angalia tu mamorio zako, unaangalia hivi unaona huyu pia kuna kitu kingine ufikirie huyu ni jaba, unaangalia huyu na yeye ai we huyu hata haizi niambia, haizi nitoa rahani, yani unakuta kama msaidiani unaondokea tu juu msaidiani, unafaa uangalie. Alafu tena pia wewe umesema hapo good peers, who are the good peers? Good peers ni watu wanakuambia ukweli venye iko na niko na ujinga.
Mm.
Wewe uliacha kuenda kwa nini? Naweza peana example na vile nimekwambia nimeshasomea 3D printing.
Yeah.
By the way, mimi kitu hadi sikuwa nadai. Mimi hadi sikuwa nadai hizo story. Ni mori wangu tu pale kwa Jaden. Hebu niambia acha ujinga na kama mtu tukifanya. Wewe tuende hivyo. Wewe si uko na fair? Twende tufike tu huko, twende. I was like, sasa niende ama niache, niende ama niache. Kitu inaniambia tu enda. Mimi nikaenda. Mimi hadi sikuwa najua anything ama sikuwa najua hata naenda kufanya, but ni ile tu nasikia hapa. Sasa huyu. Nilienda nikamaliza hiyo course and I was happy, nili get something out of it.
Mm.
Unaona? But ningekuwa ule msee ati wewe si uende kwani niko na miguu zako.
Mm.
Ningekuwa maybe singekuwa place niko sahi. Yeah.
Bila point imerudi.
Nilikuwa nataka kusema ukue, like to learn kukua wasee wa kuobserve.
Si kila pressure inakam kukubuild. Kuna wase wanakam tu hapo wakuwaste. Unaniget? Alafu most people unaweza pata hata those people wenye wanakupatianga negative pressure, they have nothing to prove, yani ya life yao. So mi naweza sema uobserve mabeshte zako and then constantly ask yourself, hii pressure inakam, is it positive, is it negative? Inanisaidia kugrow, inanisaidia kutoka kwa comfort zone ama tuko tu. So mi naweza sema uobserve mabeshte zako na ukuwe msee pia kujitaka mkutano. Because in as much as pia unapata pressure from outside, pia sisi wenyewe tu peana pressure. So ni poa pia once in a while unajitaka mkutano, unajiuliza, is this the kind of pressure nataka ama this is too much?
Ah.
Yeah.
Alafu so mi naweza nika add niseme ukishajijua ni hard sana mse kukutoa pahali huko.
True.
Self awareness.
Ukishajua mimi ni nani na nataka kwenda wapi, where do I want with my life?
Bas.
Then unaangalia huyu mse mwenye ananipea pressure inachangiaje mimi kufika kwa goal yangu. Shida ya huku nje kuna saa wanakuwaga tu goalless. Wanasemaga if you have no destination, any destination will be good for you. Kama hujui mahali unaenda,
Kitu yote tu
Wewe uko tu.
mahali tu utafika, mahali utaenda tu ni sawa na wewe juu.
unaenda nayo.
Juu tuseme unataka kwenda Mombasa, alafu mtu anakushikisha na hii barabara ya Nakuru. Tamsho tu, hey bro, mimi naenda hivi. Huku ndio mimi naishi.
Eh?
Huku ndio, but sasa wewe hujui. So ukiambiwa tuende hivi, tuende hivi, tuende hivi, juu juu juu.
Unaenda. Ni kweli.
Alafu uta realize mse mwenye anakuwaga easy kupewa pressure yeye hutumika sana. Kama mse anataka kuchocha mahali anakuja anakuweka key, unaenda unaanza zogo.
Au. Nikai.
Wewe ndio mse wa kuanzaga zogo. Mse akitaka kwenda kuvuruga, anakupiga key, unaenda unavuruga.
Eh?
Wewe ndio ule mse wa kutumika. So tulikuwa na group fulani but bado iko. So ilikuwa time ya meeting, wasi wanakaa wanabonga wanabonga wanabonga, hey, leadership hii mnakula do nini, but unajua si yeye. Yeye anaga hiyo akili.
Aliambiwa tu.
Ye, huyu ndiye alimshow. Ushajua watu wako wote mpaka utasema umesema vizuri sana, but Jonte, tuambie shida iko wapi. Juu shida ni ya Jonte, si ya wewe ni mouthpiece.
Eh? Eh?
Unatumako tu kusema juu huna facts.
Kusema.
Ukiulizwa maswali mbili tatu unatokana. Tuambie tu shida iko wapi. Fulani, hii shida ni yako. Hii wewe ndio uko na hii shida. Tu explainie shida iko wapi.
Wapi?
Alafu una get wakati amekuwa challenge huyo anasema mimi sina noma. Alafu unaona msee akimwangalia design yake.
Eh?
Uli ndio kuna noma. Unaona? So ukiwa wewe ni mtu wa kudunga gokia haraka, unatumika na wasee hapa nje. So kama wewe ni dem, hujui life yako iko aje, wewe ndio machali bora ikiwasumbua wanajuaga ule ndio wa
Unaenda tu na chali yote yenye inakuja.
Ouch.
kumaliza tatu.
Eh.
Wewe kama wewe ni boy, mademu anajua wewe ni mrahisi, pesa yako ni ya kutumika. Unataka tu haya, si uende ubonge na nani si atakupatia. Enda tu msmaile sitakupea do. Unataka tu uko always broke. Wewe ni kusaidia tu mademu huku nje, mademu wenyewe. Unacheki demu anakuitisha fende kwa chali yake.
Ambia kwamba umtumie credo apigie chali yake.
Na unapeana.
So wewe kazi yako ni kutumikaga juu unataka kukuwa people pleaser.
We.
Alafu another skill that we need or another ability ni ukuwe tu poa ukiwa tu solo. If you are good alone, like I need wase, like kuna wale wase tu lazima tu wako na wase. Ukishakuwa tu ni mse mwenye tu you are good, hata ukiwa tu mtaani tu peke yako uko tu sawa. Au need kwenda kukaa pale base na wase. You are good alone. So uta make sure whoever anaingia kwa life yako ana add value, ana add value. Of course lazima uko na wale wase wa kuharibu kadhaa. Juu tena ukiwa tena life yako ni post haina haibambagi.
Yubo.
Lazima uko na wase wawili wenye unajuaga.
Kuja huyu.
Wakati ni time ya sherehe napigiaga fulani juu yeye anafanyaga revi na baba, nitamnunulia juu ile experience itaba.
Ni wale wenye tunakuwa tumesave bad decision. Ndio miko.
Unaona, wakati unataka ku make bad decision.
Bad decision.
Juu pia life tena ikiwa tu always positive nini, sometimes you need to kutoa pressure kidogo. Yani ku go out, act
Bana.
Nakuwa mloose.
out, go crazy,
Kidogo eh.
Yeah.
utoe pressure kiasi kwa akili yako. So you need juu tena if you have always people who are always positive, pengine wewe ina kupiss off. You msee, yani kila siku tu ana smile.
Hata kupushi kitu kupatia perspective moja tu.
Kila siku tu ana smile. As in, hakuna tu siku tu utaniambia tu twende tulewe. One, two, as in, siku tu moja tu ni show. Hii nataka pombe. Hii nataka po. Wewe kila siku tu nienda church omba.
Ndio.
Oh, hii ah. So but lazima pia wewe ukuwe conscious na hii decision una make. Unajua okay, I'm calling the bad decisions, you need to go and blow some steam. Basi ati yeye ndiye anakucontrol, wewe ndio una control hiyo
Yeah. Yeah, still bado uko in control,
Bas.
situation, uko in
yeah.
Wewe bado
control because ukiwa una blow steam, hauendi tu kublow mpaka ujipate kwa police station.
Yeah.
Ikifika mahali unarudisha rudisha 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 tu kiasi.
unajua.
Naweza add something hapo pia kwa kujitoa kando kiasi, pia inasaidianga kwa boundaries.
Kifika mahali
Yeah.
Mimi I won't lie, my previous mabeshte tulikuwanga na ile like ilikuwa too much. Yani pressure yenyewe pia una feel this is not for me. Until ile time nilifeel maybe it's time I detach myself, nifanye ka isolation kidogo, nijiteka mkutano. I realized boundaries zilianza kukam. Unapata ile time wale wasi walikuwa wanakutianga tu mashughuli za ufala, yani anakutafutanga tu ile masaa yenyewe, masaa ya sherehe, but hamwezi kutana muambiane kitu ya maana. Nilikuja kurealize ilikuja ikaisha.
Yeah.
Juu sasa kuna hiyo boundary na come through na plus tena respect. Juu tena huwezi enda kupressure msee mwenyewe anakuonyesha yeye jo haiwezi. Yeah.
Sawa sawa. So peer pressure huwa ina tuaffectaje mental health yetu, either negatively ama positively? So msee akikuja kupea pressure unakuwaga wapi mentally?
Mimi nasema kwanza unaweza pigwa kwanza na kidepression kwanza. Pa! Pigwa na kidepression hapo hivyo. Uko wapi vitu wewe tu ni kijana tu kama mimi umeoa. Demu yako hao ndio alienda akaona beshte yake. Nails zake ni za 5000 ama 7000. Ashakuja ati oh, hata mimi nataka kaa hizo. Wewe unajua tu hivi ukijikusanya ujikusanye tu vizuri wewe hata dhao mbili huwezi pata.
Umefanya your best.
Uking'ang'ana. Nini itafanya usifikirie hivi nitaenda kunyonga mtu? Na niambia nisiponini hata niacha. So unaanza kupiga hivi, unapiga tu mahesabu hakuna. Pia pressure, utakaa hapo kwa wiki mbili. Tunaanza kushindwa, jamaa rada ni nini? Ni nini jamaa? Yani mentally unakuta you are disrupted. Unaweza kupiga hadi na matrauma, unakuwa hadi traumatized. Yeah, like depression most.
Alafu tena unajua sahii kila mtu ako social media.
Bas.
Yeah.
So unapata unaangalia relationship ya watu, vile watu wanapelekana dates, vile sijui nani aliletewa gift. Aya, ukiangalia pia lifestyle, unaangalia mademu, like mademu wako kwa social media, mabeshte ama whatever. So unapata kwa most people hii inaleta anxiety because unakaa hivi unajiuliza how comes as in, tuko age mates bana, kwani mimi ni nini sifanyi, sijui kama ni feel. So unapata uko ever anxious because uko zile za like, okay, when will my turn come, like mimi pia mimi ni lini kitu ita come out of me, sijui kama unaniget. Pia depression, most people kwanza hizi relationship za social media, alafu unakuja unaangalia kimtu kiako muko tu, yani mna survive. Of course itakuletea depression juu unaangalia pale watu wanapelekwa na wewe hujawahi, ndio umemaliza mwaka mbali umepelekwa ni kwa soko, you know get.
Well.
So of course depression, anxiety, yeah, ina affect pia mentally.
Yeah, so how tunawezaje tuka, because sasa tuseme peer pressure imekaa alafu pia unaona ni kama inajaribu kukupea a condition, a mental health condition kama depression ama anxiety. How do we deal with that?
Watu wajijue. Mi think inaanza na kujijua.
Self awareness.
Unajijua, alafu unakaa self awareness, unajiuliza, yani una try ku avoid hizo vitu zenye zinakufanya uingie kwa pressure. Kama unajua ufiki bei ama kama unajua kujikuna yako haiwezi fika hapo, una try as much as possible ku avoid hizo vitu. Juu by the end of the day uko ku protect mental state yako. Juu sasa ukiaffect and then sijui kama mnanifeel. So ni msee ajijue, self awareness na plus try as much as possible ku avoid pressure yenye ikusaidii, pressure ikutoi kwa comfort zone, pressure ikupeleki anywhere. Yeah.
I think venye umesema ni very important, know yourself and also ujue hauko sure nini ule mtu mwingine anadu ndio apatie kitu ako nayo. Kuna wase hapa nje ni wash wash.
Yeah.
Kuna wase hapa nje ni wauzaji wa sukuma.
Wengi.
Unajua sukuma ni nini?
Unajua sukuma ni nini?
Wauzaji wa sukuma. Kuna hapa hivi wasee ni watu wa, kuna wase wa kunyongana usiku. So wewe unajipatia pressure kidogo kidogo, unasikia kwa news jamaa aliangushwa sijui hadi.
Kuna hadi kuna
Ndio unaona tulikuwa tunajipatia pressure na huyu mzee alikuwa kwa shughuli ya kuchukua vitu aja.
mi hadi nilistuka kuna watu wanamkanga saa 9 kumwaga chumvi kwa duka. We, si uogope. Kumbe mtu ana
Kwa nini sasa?
Usiku anamwaga chumvi kwa duka yake.
So nimeshukuru sana venye tumeweza kuchangia. So uko na parting shot. Napeana tu parting shot for a minute or less juu naona time inaisha. Anything that you'd like young people to understand issue ya peer pressure na mental health.
Wasee wajipende na utosheke na kenye uko nayo. Na kama una work hard, wacha kujipea pressure yenye iko mahali iko.
Zero pressure, zero pressure, zero pressure. Pressure ikuwe tu zero. Oh, asikusumbue. Mind your mind. Mind your mind. Oh, asikusumbue.
So asanteni sana, we've had a very lovely discussion. Hopefully tutakaa tena chini and have more of this discussion.
Yeah.
Yeah.
Asanteni sana.
Welcome. Thank you.
Uko Fiti.